Mors certa vita incerta ni msemo maarufu wa Kilatini ambao tafsiri yake kwa Kiswahili unamaanisha kifo ni lazima, kuishi ni bahati. Msemo huu mara nyingi humaanisha kwamba katika maisha ya mwanadamu jambo la uhakika kuliko mengine yote ni kwamba kuna siku mwanadamu ataondoka duniani. Tunazaliwa na kukua huku tukifurahia zawadi ya uhai ambayo tumepewa na Muumba, lakini linapokuja suala la kurudi kwa aliyetuumba, mioyo inajaa huzuni na kutufanya tukose amani. Vifo vinapotokea kwa watu maarufu na wasio maarufu, na tena katika kipindi kifupi na mfululizo, hilo halihesabiki kama ni jambo la kawaida. Kumekuwa na taarifa za vifo vya watu mashuhuri na wasio mashuhuri, lakini vifo vya watu mashuhuri vimetikisa zaidi kwa sababu wengi wao maisha yao yanawagusa wengi na wengine maisha yao yanaigusa serikali kabisa. Na hali hii hupelekea vyombo vya habari, nikimaanisha magazeti pamoja na chaneli nyingi za Kiswahili, kuandaa taarifa zinazoelezea mshtuko uliopo baada ya vifo hivyo. Wakati wino wangu unaendelea kutoka nikiwa naandika haya, taswira za matukio yaliyoongelewa kwa kutikisa zaidi haiachi kunijia kichwani mwangu. Hivi ni kweli mzee Ali Kibao hatunaye tena? Hata Marco Joseph, kijana mwenye kipaji cha kuteka usikivu wa watu kutokana na nyimbo zake, na yeye hatarudi tena duniani? Na vipi kuhusu ile sauti ya malkia wa kipaza Hadija Shaibu Amadida iliyobebwa na kipaji cha utangazaji, itabaki kama kumbukumbu? Ama kwa hakika Tanzania tumewezwa mwaka huu. Kipaji cha mzee Pembe kilichofanya watu waangue vicheko na kuwapunguzia stresi zao imebaki story tu. Yupo wapi yule meja jenerali mstaafu Charles Mbuge aliongoza gurudumu la kuleta amani kwenye taifa letu? Da, udongo unakula vingi sana. Na wale vijana ama niseme wasakatonge pale mtaa wa Kongo na Mchikichi, na ndoto zao zote za kuinua familia zao zimegonga mwamba mbele ya Israeli. Ama kwa hakika kifo ni giza zito ambalo limeweza kubeba hadi mwanga wa tochi za Mchina, wakati wapenzi na wafuatiliaji wa series ya Huba wakiwa wanasubiri muda ufike wamuone Queen Mother wa maigizo Grace Mapunda ama Tesa. Kumbe malaika wa kifo alikuwa anawachora tu. Kifo nacho kikasema hakuna kupumzika kwenye kilio, kikamchukua baba wa majenerali na wananchi wa Tanzania aliyepigana vita vya pili vya dunia huku akiiwakilisha nchi vyema huko nje ya mipaka ya Tanzania, Jenerali David Musuguri. Kikaona tunafaidi sana, kikaamua kumchukua Lawrence Mafuru, kichwa cha maarifa. Kifo nacho kikatuonyesha kwamba hakuna anayeniweza, kikaamua kumchukua Fredi Kilusu aliyefiti vizuri kwenye tasnia ya maigizo. Na sasa kifo kinatuonyesha jeuri zaidi, huku kikipita mbele yetu na kutupandishia mabega, kikituonyesha dhahiri kwamba hakuna anayeweza kusogea karibu yangu na akatoka salama. Na sasa kimeamua kutufunga midomo na kuruhusu machozi yatububujike kwenye macho yetu kwa kumchukua Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Kifo hakikujali kwamba huyu ni mbunge kipenzi cha watu wa Kigamboni, na wala hakikujali kwamba mteule wa WHO Africa kama na majukumu mazito ambayo hajayatimiza. Ama kweli kifo ni lazima. Nikikupa historia kidogo kuhusiana na Faustin Ndugulile aliyezaliwa mwaka 1969 Machi 31. Yeye alikuwa ni kama nyota njema iliyoonekana asubuhi. Alileta matumaini kwa Watanzania katika sekta ya afya akiwa kama daktari kwa takribani miaka 25. Uwezo aliokuwa nao ukamfanya aaminike na kupata chati siku hadi siku. Laiti kama baba yake mzee Gabriel Sengo Ndugulile angalikuwa hai, basi pongezi kwa kijana wake zingekuwa ni nyingi, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Yeye katangulia na sasa ni mwanaye amefuatia. Kichwa cha maarifa ya afya kilijua namna ya kupigania taifa lake kwa kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu. Si mchezo kupigiwa kura na mataifa 19 yaliyobeba mamilioni ya watu na kuwafanya wamwamini. Alo, hiyo si kazi ndogo. Lakini linapokuja swala la kukubaliana na ukweli kwamba hatutakuona tena kwenye upeo wa macho yetu, hofu na mawazo yanazunguka vichwani mwetu. Na ili tusizidi kumkufuru Mwenyezi Mungu, itabidi tukubaliane na ukweli hata kwa kishinga upande, kama ambavyo Waswahili wanavyosema, ukweli ni mchungu. Huku nyuma, Ndugulile, napenda kukufahamisha ya kwamba umeacha jembe, ama niseme like father like son. Yupo bega kwa bega na familia yake, akihakikisha anampa moyo mama yake pamoja na dada yake. Jinsi alivyokuwa akikuelezea, nadhani hata wewe mwenyewe unamfahamu mwanao Melvin. Niseme hongera kwa malezi uliowapatia watoto wako, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa kipande hicho. Kwa heri shujaa, tulikuamini kama taifa na tukakukabidhi mamlaka ya kutuongoza kwenye nchi ya ahadi. Tunamshukuru Mungu na tutakumbuka kila hatua ya maisha yako uliyowahi kushare nasi. Hatimaye kitabu chako cha hadithi inayokuhusu Kitabu ambacho rasmi kilianza kutumika Machi 31 miaka ya 60, kimetamatika mwaka huu 2024, ikiwa maana ya kwamba imepita takribani miaka 55 mpaka sasa. Pole kwa familia, pole iende kwa Watanzania, pole iende kwa wananchi wa Kigamboni, na vilevile pole yangu iifikie serikali ya Tanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Sisi sote ni wake. Mwandishi na msomaji wa makala hii ni mimi Shadia binti wa Hamdani.